Vita ya mziki wa Bongo Flava inazidi kuwa kubwa sana. Vita ya wasanii wa Bongo Flava Tanzania inazidi kuwa kubwa, na hii ni baada ya wasanii kadhaa kuanza kuunda vikundi kwa ajili ya kumshambulia Diamond Platnumz, lakini kila mbinu wanayojaribu kuitumia naweza nikasema inafeli, kitu ambacho nadhani itawatia hasira zaidi ya kutafuta mbinu zingine namna ya kupambana na Diamond Platnumz. Mimi moja kati ya kitu ambacho kimenisikitisha na kunishangaza sana ni kuona msanii kama Alikiba anaenda kupokea ushauri wa Harmonize kwenda kukaa na kuita wale watangazaji wake wanaanza kumjadili Diamond Platnumz. Hii ni ishara kwamba wameshindwa vita ya kimziki, sasa wanatafuta mbinu nyingine kwa ajili ya kupambana na mtu mmoja. Angalia, yani ni kama kikundi kimejijenga alafu kinaenda kumjadili msanii mmoja. Yani kwa asilimia kama 90 wanamjadili Diamond Platnumz, asilimia 10 wanajadili mambo yao. Hii ni dhahiri shairi kwamba wamefeli kabisa kupambana na Diamond Platnumz kwenye mziki, wanaamua watafute mbinu nyingine ya kupambana naye. Lakini naweza nikasema kwa Diamond Platnumz hata wafanyeje wanaweza wakafeli, yani watafeli. Kwa nini watafeli? Kwa sababu upambanaji wao wanatumia mihemko wao, kinachowajia akilini hicho hicho wanakifanya. Ukiangalia juzi kati wametoka kuachia wimbo, moja kati ya nyimbo ambazo tulikuwa tunatarajia kwamba pengine unaweza ukawa ni moja kati ya wimbo ambao utaenda kuleta ushindani mkubwa sana, na pengine tunaweza tukaanza kufikiria kwamba Diamond Platnumz na wewe achia wimbo ili tuweze kuwapoteza, lakini ule wimbo mpaka sasa hivi naweza nikasema unazidiwa hata na wimbo ambao wameuachia Marioo na nani na Divoice, ndo wimbo ambao una trend mpaka sasa. Yani wameshindwa kupenya hata mbele ya huo wimbo. Kwa hiyo sasa wanafanyaje? Wameamua kutafuta plan B ya kupambana na Diamond Platnumz. Yani inasikitisha sana. Bora wawe wanaenda kuzungumza vitu vya muhimu. Vyote wanavyoenda kuvizungumza, unaona hii yote bado wanatafuta kujipa vyeo ambavyo havina maana. Of course, mimi vita hii hata waseme waungane timu ngapi, naweza nikasema bado Diamond Platnumz hawamwezi kwa sababu ya misingi aliyoijenga. Ukiangalia kwa sasa hivi Diamond Platnumz anashambuliwa na vikundi kama vitatu kama sikosea ama zaidi ambavyo vimejionyesha. Kuna Alikiba na Harmonize wanamshambulia Diamond Platnumz sasa hivi, wanapambana naye. Lakini pia kuna Diva na yeye na vikundi vyake wanamshambulia Diamond Platnumz. Lakini pia unakuja kwa huyu sijui ni msemaji wa Next Level kwa Rayvanny.